Kuhakikisha dakika 45 za kipindi cha pili zinakamilika. Rais wa Rwanda Paul Kagame wako tena, anacheza pale, wanapata bao. Al Wady ya Al Wady wanapata bao. Ni mpira uliopigwa ukagongwa kichwa na Munir Bahari. Goalkeeper Uthman Hassan alikuwa anausindikiza kwa macho. Nilisema kwamba hii ni moja kati ya timu ambayo inacheza kandanda safi sana, Al Wady, na kwa michezo yote ya awali walikuwa wakitumia uwanja wa KMC kule Kinondoni. Habari zake na sifa zake zimeenea kwa wafuatiliaji wa michuano hii. Al Wady kwamba ni moja kati ya timu ambayo inasukuma kabumbu ikicheza kandanda safi. Amegonga kichwa mpira ule Monir Bahari, na kocha sasa kwa muda wote alikuwa hana tabasamu, lakini amepata mzuka. Ni mwalimu ambaye kwa hakika nimezungumza kwamba kwenda tena jaza mpira mrefu na kwenda kule pangua mpira ule kona. Akram Ilhad goalkeeper pangua mpira ule kona, inapigwa kuelekezwa lango la timu ya Al Wady. Mpira mrefu unajibiwa tena kule, nafasi ile 1-1, 1-1. Mangushi wanasawazisha, Mangushi wanasawazisha, Coastal Union wanasawazisha. Al Jihad anacheza, Denis Abdallah alikwenda akajitwisha mpira ule kwa kichwa.